Mahakama imedinda kusitisha utekelezaji wa ushuru wa nyumba kufuatia kesi za pingamizi zilizowasilishwa mahakamani. Wakati huo huo, Jaji Mkuu Martha Koome amesema kuwa idara yake ya mahakama haikula njama au kuhongwa na Rais William Ruto ili kurejesha ukusanyaji wa ushuru wa nyumba za bei nafuu uliokuwa umesimamishwa mwishoni mwa mwaka uliopita na mahakama. Hii ni licha ya Rais William Ruto siku chache zilizopita kusema kuwa serikali ilikubaliana na mahakama kuwa itabuni sheria ya ukusanyaji wa ushuru huo ili mahakama iruhusu kuanza kutoza Wakenya ushuru huo tena. Mwanahabari David Muthoka anaarifu zaidi.
Jaji Mkuu Martha Koome alikuwa Naivasha katika kaunti ya Nakuru Alhamisi hii kufungua rasmi kongamano la kila mwaka la majaji wote wa mahakama ya masuala ya ajira na leba. Koome alitumia fursa hiyo kuzungumzia madai kuwa idara yake ya mahakama ilisikilizana na serikali ya Rais William Ruto kurejesha ukusanyaji wa ushuru wa nyumba za bei nafuu uliokuwa umesimamishwa na koti mwaka uliopita. Koome akisema hakukuwa na mpangilio kama huo.
I would like to assure Kenyans is that the judiciary was not a party in that matter. The judiciary was discharging our function of determining a dispute which was before us. We are independent, we are impartial, we were not parties to the case. Therefore, we had no capacity or locus standi, as they call it, to enter into an agreement with the executive.
Koome aliongeza kuwa Rais Ruto hakueleweka vizuri aliposema siku chache zilizopita kuwa mahakama ilikubaliana na serikali kuwa serikali inafaa kutengeneza sheria ya nyumba za bei nafuu ili mahakama iruhusu kuanza ukusanyaji wa ushuru wa nyumba za bei nafuu tena. Rais Ruto alitia saini sheria hiyo tarehe 19 mwezi huu.
I'm not a communication expert, but what I could say or deduce from that conversation is that it was taken out of context or there was misinterpretation. And what he was telling Kenyans is that the executive has complied with the directions given in the judgment to come up with a framework which is the Housing Levy Act.
Haya kijiri, mahakama Alhamisi ilidinda kusimamisha raundi mpya ya ukusanyaji wa ushuru huo wa nyumba za bei nafuu. Walalamishi watano walikuwa wameelekea kotini Jumatano wakitaka ukusanyaji huo kusitishwa hadi pale kesi walizowasilisha dhidi ya ushuru huo zitakaposikizwa na kuamuliwa. Uamuzi wa Jaji Chacha Mwita wa kuruhusu ukusanyaji huo kuanza tena unamaanisha kuwa Wakenya wataanza kukatwa pesa zao kwa mara nyingine, huku mamlaka ya ushuru KRA ikisema ni kuanzia tarehe 19 Machi mswada huo ulipotiwa sahihi na rais. Kesi zilizowasilishwa zitatajwa tarehe 16 mwezi Mei. David Muthoka, KTN News.
Zaidi ya miche